Karibu sana kwa sasa hapa tutajifunza kugawanya namba kamili. Tuangalie dhana ya kugawanya namba kamili. Kama ilivyo kuzidisha na kutoa, kanuni za hasi na chanya ni zile zile, ila baada ya neno kuzidisha hapa tutatumia neno kugawanya. Kwa mfano tulisema asi mara asi, jibu ni chanya, na hapa itakuwa asi kugawa kwa asi, jibu ni chanya. Kwa hiyo baada ya kusema mara, hapa tutasema ni kugawa. Tulisema asi mara chanya, jibu ni asi. Hapa itakuwa asi kugawa kwa chanya, jibu ni asi. Tulisema chanya mara chanya, jibu ni asi. Hapa itakuwa ni chanya kugawa kwa chanya, jibu ni chanya. Tulisema chanya kugawa kwa chanya mara asi, jibu ni asi. Hapa itakuwa ni chanya kugawa kwa asi, jibu ni asi. Kwa hiyo zile zile kanuni za kuzidisha, asi mara asi ni asi, asi mara chanya ni asi mara asi ni chanya, asi mara chanya ni asi na kadhalika. Utatoa neno mara, utaweka gawanya na itakuwa hivyo. Kwa hiyo hakuna kinachobadilika, majibu ni yale yale. Tofauti kwetu tulikuwa tunazidisha, hapa tulikuwa tunagawanya. Asante sana. Tunaendelea na sehemu hiyo, lakini pia natakiwa kukumbuka matendo yakifanana jibu inakuwa chanya, matendo yakipishana jibu inakuwa asi. Ukipewa asi na chanya jibu itakuwa ni asi. Ukipewa asi tupu jibu itakuwa ni chanya. Ukipewa chanya tupu jibu itakuwa ni chanya. Asante sana, tuende kwenye sehemu inayofuata. Kugawanya, mfano wa kwanza. Tumepewa asi 80 kugawa kwa asi 2. Cha kwanza utasema asi kugawanya kwa asi, jibu litakuwa ni chanya. 80 kugawa kwa 2 ni 40. Kwa hiyo jibu itakuwa ni chanya 40. Hapo itakuwa umemaliza swali lako. Kama ilivyo kwenye kuzidisha ni rahisi sana. Tunaenda kwenye mfano wa pili. Tumepewa asi 20 kugawa kwa chanya 10. Kwa hiyo utasema asi kugawa kwa chanya, jibu ni asi. 20 kugawa kwa 10, jibu ni 2. Kwa hiyo ni asi 2. Itakuwa swali lako pia umemaliza. Kwa hiyo cha msingi ni ile kanuni na hesabu zingine zinakuwa ni za kawaida. Mfano wa tatu tumepewa chanya 28 kugawa kwa asi 7. Jambo la msingi ni zingatia zile kanuni, zirudie mara kwa mara, hesabu hizi zitakuwa rahisi zaidi. Kwa hiyo tutaanza na chanya kugawa kwa asi, jibu ni asi. 28 kugawa kwa 7, kwamba 7 mara ngapi unapata 28, itakuwa ni mara 4. Kwa hiyo itakuwa ni asi 4. Kwa hiyo cha msingi ni wewe kujua kwamba je, ikiwa chanya na asi jibu inakuwa nini. Kwa hiyo mara zote ukiona chanya na asi au asi na chanya, yani zilizopishana, jibu litakuwa asi. Ukiona asi na asi au chanya na chanya, jibu litakuwa chanya. Weka mazoea, shika kanuni kama ulivyoshika orodha, hesabu hizi zitakuwa rahisi. Mfano wa nne tumepewa asi chanya 16 kugawa kwa chanya 8. Chanya kugawa kwa chanya, jibu ni chanya. 16 kugawa kwa 8, 8 mara ngapi unapata 16? Ni mara 2. Kwa hiyo jibu inakuwa ni chanya 2, na hivyo ndio unavyotakiwa kufanya. Fanya mazoezi zaidi, rudia mitihani, fanya majaribio na kadhalika. Lakini pia kumbuka na sisi pia mwalimu wako anatoa mazoezi ya mtandaoni, utafanya ukiwa nyumbani na utapata majibu ukiwa nyumbani. Asante sana. Shindana na Watanzania wenzio. Tafadhali fanya zoezi hilo kisha angalia majibu yako pale chini. Fanya kwa ukamilifu, kutakuwa na majibu pale chini. Asante sana.